Kufuatia utafiti uliofanywa na Wizara ya Afya kwa kushirikiana na Ofisi ya Taifa ya Takwimu NBS umebaini kuwa baadhi ya wanawake walioolewa hawatamani kupata mtoto mwingine katika kipindi cha karibuni. Utafiti huo unaoitwa Utafiti wa Afya, Viashiria na Malaria wa mwaka 2022 ulihusisha wanawake 9252 walioolewa na wenye umri kati ya miaka 14 hadi 49, ambapo ulibaini wanawake wanne kati ya watano hawapo tayari kupata mtoto mwingine karibuni. Matokeo ya utafiti huo yanaonyesha asilimia 24.1 ya wanawake walioolewa ndio wapo tayari kupata mtoto mwingine katika kipindi cha miaka 2, huku asilimia 35.2 hawapo tayari kwa sasa, labda miaka 2 zaidi. Lakini asilimia 19.4 ya wanawake walioolewa hawataki kabisa kupata mtoto mwingine, asilimia 13 hawajaamua bado kuongeza mtoto, huku asilimia 3.1 wamefunga kizazi, hivyo hawawezi kupata mtoto, inaeleza sehemu ya ripoti hiyo. Kutokana na utafiti huo ambao unaonyesha kuwa sababu ni za kijamii na kiuchumi, basi The Dodoma Post tukamtafuta msaikolojia tiba, si mwingine bali ni Geoffrey Mwamnyanyi ambaye atatueleza kwa mtazamo wa kisaikolojia kwa nini baadhi ya wanawake ndani ya ndoa hawataki kuongeza watoto. Karibu.
Sisi tunaangalia kwenye eneo la saikolojia kama sehemu ya zaidi ya utafiti ambao unafanyika, kwa sababu unapofanya utafiti unazungumza habari ya kuanalyze data ambazo zipo. Sisi kwenye eneo la saikolojia tiba tunaangalia chanzo cha data hizo kutokea ni nini. Kwanza lazima kuanza kuelewa dhana halisi ya mwanamke, lakini pia dhana halisi ya nature, kwa maana ya asili ya binadamu ambayo tunamzungumza. Dhana ya mwanamke kwenye maisha ya ndoa inafungwa kwenye matabaka mawili. Kuna watu ambao wako kwenye ndoa lakini ni watu tu wa kike, na kuna watu wako kwenye ndoa ambao ni wanawake. Mtu wa kike ni yule tu ambaye ana uwezo biologically kuweza kupata watoto na ameingia kufanya covenantal agreement na mwenzie wa kiume, wamekubaliana na wanaishi pamoja kwa dhana ya upendo. Lakini mwanamke ni yule ambaye anaweza kutofautisha majukumu, majukumu ya kuwa mama, majukumu ya kuwa mke. Anajua kuwa mke ni kuwajibika kwa mume wake na kuwa mama ni kuwajibika kwenye familia yake. Sasa unapowatazama makundi haya mawili utaona vitu viwili tofauti. Huyu ambaye tu ni mtu wa kike, yeye kutokuwa na watoto wengi kwake inaweza kuwa ni sehemu ya furaha. Lakini yule ambaye unasema ana sifa ya kuwa mwanamke, kupunguza idadi ya watoto au kutokupata watoto kwake ni sehemu ya maumivu, kwa sababu nature ya binadamu inafurahia kuexpand, inafurahia kuongezeka kwenye kila eneo. Ndio maana leo wewe unaweza ukapata pesa kidogo, lakini ukishaipata hiyo unapata kuna wazo linakuwa extended ndani ya ufahamu wako kwamba nipate nyingine. Familia zile ambazo zina watoto wengi, kwa wale ambao wana sifa hiyo ya kuwa kina mama na kina baba, huwa wanafurahia zaidi kupata hesabu ya watoto wao. Atakwambia mimi nina watoto sehemu fulani, watoto sehemu fulani, anajisikia fahari kusikia kusema na watoto katika namna hiyo. Kwa hiyo extension ya vitu au hali au namna kwa binadamu yoyote by nature ni kitu ambacho kila binadamu anakihitaji. Sasa inapokuja dhana kwamba watu hawataki kupata idadi kubwa ya watoto, inaangukia kwenye haya mambo. Nafikiri uzito wa sababu hizo zinatokana na ukubwa wa vitisho wa usalama wa watu wenyewe ambao wanahusika. Na hapa kuna mambo mengi sana yanatokea. Usalama unaanza kutazamwa kwenye engo ya uzazi, kwamba mimi kama mwanamke nikipata uzazi, na sasa hivi tunaona uzazi mwingi unatokea kwa njia ya operation. Inapofanyika operation, maana yake mtu anaanza kuangalia ni kama vile sehemu ya ukamilifu wa binadamu umepewa jeraha au umeondolewa ukamilifu wake kwa sehemu. Sasa ile dhana ya kwamba utakopata mtoto mwingine afya yako unaiweka rehani, hiyo inaanza kutengeneza dhana ya hofu. Hiyo dhana ya hofu inatengeneza attitude kwamba okay, ukijumlisha na aina ya mazingira ambayo tumekuwa nayo, unasema ni afadhali niishie watoto hawa. Nafikiri dhana hiyo inatokea kwa sababu ukienda kwenye sababu ya ulinganifu, kwa mfano maisha yalivyokuwa zamani miaka 90 kurudi nyuma na maisha yalivyo sasa hivi, unaweza ukasema maisha ya zamani yalikuwa ni magumu kuliko wakati huu, kwa maana ya accessibility, namna ambavyo unaweza kupata taarifa na namna ya kupata teknolojia, kwa maana ya namna ya mazingira ya kuishi, distance watu walipokuwa wanakaa, upatikanaji wa huduma za afya, zahanati na hospitali kubwa na matibabu yake. Inawezekana zilikuwa ni, sio inawezekana, ndivyo ilikuwa ni ngumu zaidi Ilikuwa ni ngumu kupata pengine mashine ya x-ray kwenye hospitali za karibu mpaka uende kwenye hospitali za mikoa na hospitali za rufaa. Kwa hiyo kwa miaka ya sasa hivi vitu vinapatikana. Sasa hilo swali linaanzia hapo. Kama sasa hivi vitu ni rahisi kuliko mwanzoni, changamoto ni nini? Changamoto inaanzia kwenye attitude, mtazamo ambao umekuwa. Kwa hiyo kwenye jambo hili kuna watu ambao wanakuwa threatened kwenye hisia psychological, kwamba bana ikitokea hivi na hivi unaweza kupata hiki na hiki. Na kwa sababu binadamu priority yake ya kwanza ni kuishi, basi ana opt kutokuendelea kupata watoto wengi ili aendelee kuwa hai awe salama. Lakini mtazamo wa ujumla ni kwamba kuna wale ambao ukiwaambia usizae watoto wengi kwa sababu ya kuwa tu ya mtu wa kike, yeye kwake ni sehemu ya faraja na anafurahia, with no care kwamba ni issue ya uchumi au issue ya afya. Lakini kuna wale ambao ukiwaambia usipate watoto wengi, atapata watoto wawili, lakini atakuwa anajiona kama si mkamilifu sana, kwa sababu anahitaji kuendelea kuona uzazi wake ukiendelea kuwepo. Mpangilio wa kuishi ni dhana ya ustawi. Dhana ya ustawi kwa maana ya kwamba hakuna mtu anayetaka kuleta kiumbe duniani alafu kiumbe akapata shida. Na sisi kwenye eneo la saikolojia tunazungumza habari ya malezi kama dhana kamili ya kumfanya mtu unayemleta duniani kuwa bora mara mbili kuliko ulivyo wewe. Yaani wewe mtoto wake utakayemzaa lazima awe bora mara mbili kuliko wewe. Awe bora kiuchumi, awe bora kitabia, awe bora kimazingira, awe bora kwenye aspect zote za kuishi, ili asipate changamoto ambazo pengine zingemtokea kwa sababu ya kutokuwa na uelewa wa yeye ni nani kwenye kuishi kwake. Kwa sababu dhana ya kulea unahitaji angalau kumlea kila mtoto mmoja kwa miaka isiyopungua 20, yani ukamilifu wake, kwa sababu kipindi cha utoto ni mwaka 0 mpaka miaka 14. Baada ya miaka 14 kwenda miaka 15 mpaka 18 ni kipindi cha kupevuka. Mtoto tafsiri yake ni binadamu ambaye si mtu mzima ambaye anaweza kujimudu. Yaani ni binadamu ambaye hawezi kujimudu kihisia, hawezi kujimudu kimaumbile na hawezi kujimudu kimaamuzi. Anapotoka kwenye hatua ya utoto miaka 15 kwenda miaka 18 ya kupevuka, huyu anakuwa si mtoto tena na wala si mtu mzima pasi, yuko kwenye transition. Sasa anapotoka miaka 18 mpaka 20 ndio anaenda kuanza ujana wa awali ambao kama umemlea vizuri hapa chini unaweza kuruhusu kwa miguu yake akaanza kufanyaje? Akaanza kutembea. Na hapa huwa tunafanya assumption kwamba huyu anaweza kuwa kwenye mazingira ya elimu ya juu na kuendelea kwa kadiri ambavyo miaka yetu ya kielimu ilivyokaa. Sasa kama wewe una nguvu ya kulea watoto wako, umewazaa baada ya miaka 2, baada ya miaka 3, miaka 4, ukalea ukawazaa kwa interval hiyo, kama uko vizuri kiuchumi, nafikiri hakuna mtu ambaye anaweza kukuzuia na hakuna shida yoyote. Challenge inakuja kwenye uwezo wa kuamudu hao watoto. Ndio maana watu wengi sana wanapangilia huo umbali wa kulea na kuwazaa katika mtiririko huu ambao umeuliza.
Pia ripoti hiyo imeeleza kuwa asilimia 2.2 ya wanawake hao wanahitaji mtoto mwingine ila hawajaamua bado ni lini wapate, na asilimia 3 ni wagumba. Hivyo Dodoma Post kupitia utafiti huo tunarudisha kwako mtazamaji wetu kupitia mitandao yetu ya kijamii. Tuambie, unafikiri ni kwa nini basi wanawake walio katika ndoa hawataki kuongeza watoto? Tutumie maoni yako kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter kwa jina moja tu la The Dodoma Post. Lakini pia usiache kusubscribe kwenye chaneli yetu ya YouTube, weka komenti yako hapo. Jina langu ni Mary Kwai. Unatazama The Dodoma Post. The Dodoma Post, better than ever.